Na kwenye mtandao wa YouTube ni TV47 Live, ambapo kwa sasa tunapeperusha matangazo haya mubashara. Mie ni mtangazaji wako Paul Kirobi, mfasiri kwa lugha ya ishara anafahamika kama Roda Nyamai. Tunaanza na taarifa ya kwanza ambapo hofu iligubika eneo la Mathare Area 2, ambapo eneo la Mathare Area 2 baada ya miili ya wanawake wawili kupatikana katika mto Nairobi mchana wa leo. Aidha, wakazi wa eneo hili wanadai kuwa kuna uwezekano wa uwepo wa miili zaidi katika eneo hilo na kuitaka serikali kuingilia kati. Anastasia Mukabi anatujuza mengi zaidi kuhusiana na kisa hiki.
Kasimama, alafu then ndio sasa tumekuja kusimama hapa tu hizo maiti.
Hali ya huzuni imetanda katika eneo la Mathare North Area 2 baada ya mili ya wanawake wawili kupatikana kwenye mto Nairobi.
Tulipata nini? Tumepata mwili nini, two bodies hapa kwa ile wakati ya kuchimba kutoa hii nini takataka kwa hii mtaro ya maji. So hiyo kitu imefanyika nini ya leo. So far body zimechukuliwa imepelekwa mochari hizo mbili.
Inasemekana mili hii ni ya baadhi ya watu ambao waliripotia kupotea kufuatia mvua kubwa iliyonyesha hivi karibuni na imepatikana kufuatia mradi wa uhifadhi wa mto Nairobi unaoendelea.
Ni kama walitoka na flood na hawakupatikana ile enzi ya nini ile wakati wa flood, na kama walikuwa hapo chini ya bridge hawakupatikana. So leo kwa ile nini kwa ile wakati ya kutoa ni wanapatikana saa hizi.
Wakizungumza kwa uchungu, wakazi hao wanahofia kuwa kuna mili mingi katika mto huo, huku wakiitaka serikali kuchukua hatua na kutatua kizungumkuti hicho.
Serikali ikuje juu watu wengi bado wako hapo. Tunataka serikali ikuje, wakuje na hizo tingatinga zao wabomoe hapo.
And I could like to urge the government to ensure that they remove all the building materials, the remains of the building materials. They remove them so that we can identify whether there are still more bodies.
Aidha, maafisa wa usalama wamesema kuwa wanaendeleza uchunguzi ili kubainisha kiini cha kifo vya wanawake hao wawili. Anastasia Mukabi, Runinga ya TV47.